Na ameleta mtu mwingine kutoka huko kwetu, mchana analala, jioni anakula ugali, saa zote ni ugali, anaitwa Musalia Mudavadi.
Atwoli akimchukia Dr. Samoei Ruto kwa sababu ya kuleta mtu anayependa ugali.
Na ameleta mtu mwingine kutoka huko kwetu, mchana analala, jioni anakula ugali, saa zote ni ugali, anaitwa Musalia Mudavadi.
Atwoli akinyoshea Ruto na Uhuru kidole cha lawama.
Uhuru na Ruto waligawanyana wizara. Wizara ya energy ilikuwa kwa makono ya Ruto. Hata mtoto mdogo ukimuuliza atakwambia. Sasa William Samoei Ruto aambie wale madalali, wale makatels wake wasijaribu kuongeza bei ya mafuta, wafanyikazi na wananchi wanaumia.
Na kando Atwoli akimlani Ruto eti Ruto hatawahi pata kura hata moja.
Nimwambia anaweza kwenda mkoa wa Magharibi kule mimi nilizaliwa mara 100, lakini hatapata kura huko.
Atwoli akimtukana Musalia Mudavadi eti Musalia Mudavadi ana tumbo kubwa kama karai.
Mpe Moses Wetangula, Musalia iko tumbo kubwa, mpe ndizi mbili. Wakule wawache kudanganya watu ati Waluhya watapiga kura.
Na Atwoli akiwa na swali kwenye Kenya Kwanza.
Tunauliza watu wa Kenya Kwanza, akiwa wanataka kura, wasiumize watu kwa kuongeza mafuta. William Samoei Ruto, if he's genuine to himself and if he's honest with Kenyans and if he understands that the cost of living is high now because of perpetual increases on petroleum products, let him tell his businessmen that he himself or his people issued licenses of importing petroleum products into this country.
Wewe utakuwa president wa nani? We will stop you. We will stop you.
Otherwise, we will narrow down on him.
Na Atwoli akimuonya Dr. Samoei Ruto arudishe shamba ambaye alijenga hoteli juu yake.
Fai kusimama kabla hajarudisha shamba ya serikali aliyojenga hoteli juu yake.
Naweza kusema arudishe shamba ya serikali ambaye alijenga hoteli juu yake.
Wewe utakuwa president.
Hiyo za gentleman angelisema mimi narudisha hii shamba ilikuwa ya serikali, na zile zingine nyingi ambazo alichukua kwa njia isiyo halali.
Na Atwoli anasema Ruto angenyimwa nafasi ya kuwania kiti cha urais kwa sababu Ruto ana mambo mengi ambayo ameyafanya. Swali likiwa ni je, mambo gani Ruto ameyafanya?
Nyimwa nafasi ya kusimama. I didn't mean to say yeye atakufa. And to be on a ballot box, it means nothing. Because 2014 I had already predicted ya kwamba yeye hatashinda kura.
Na Atwoli akiyasema haya, watu wa Ruto watapigia Ruto kura, lakini Ruto hataipuka kama mshindi.
Watoka wengi, hata watu yake watapiga kura, lakini mshindi hata kwa William Samoei Ruto. I said this. Sikujua Martha anakuja. Martha amechafua Central Province. Sikujua hiyo.
Na Atwoli akisema watu wamechoka na mambo ya wilibaro.
Wala sikujua watu watachoka na mambo yake ya wilibaro. I didn't know. Nani anataka wilibaro kwake? Wewe ukitaka wilibaro, nani anaweza kusema niletee wilibaro kwake? Watu wanasema waletewe gari, waletewe tukutuku, waletewe kitu ile itawasaidia vijana wanataka motorbike.
Wewe utakuwa president wa nani? We will stop you. We will stop you. Wewe utakuwa president wa nani?
Nani atakuwa mtu gani ambaye akili zake ni sawa anasema niletee wilibaro?
We will stop you. We will stop you. Wewe utakuwa president wa nani? We will stop you.
Takuwa mgonjwa wewe.
We will stop you.
Liz TV.
Liz TV News.